Vijana wa Ukonga wanaenda kuanza, na huyo ni super sub. Super sub aliingia Emmanuel Tofoli. Emmanuel Tofoli anakwenda kuanza na kufungua mikwaju ya penalty kwa vijana wa Ukonga, kwa maana ya jimbo la Ukonga. Ni Emmanuel Tofoli nambari 11 na Abdul Mandingo anakwenda ana penalty na kwanza anaenda kupigwa.
Tunasema yes. Na mpigaji wa penalti wa kwanza huwa ana accuracy rate kubwa ya kupata goli. Ngoja tuone.
Sasa anakwenda pale penalty. Ndio! Safi kabisa. Emmanuel Tofoli anawaandikia Ukonga penalty ya kwanza ushindi, na inaonekana kabisa anamjua huyu golikipa.
Penalty na mwenyewe penalty, Ronaldo na Messi wote wamekosa penalty.
Ndio.
Ngoja tuone nini ambacho kitaendelea hapa. Sasa Said Sungura ipo golini na jezi nambari
Na Abdalla Seseme
ngoja tuone nini ambacho kinaweza kutokea baina ya Said Sungura na Seseme.
na kama mwanzo tulivyozungumza kwamba Abdalla Seseme yuko vizuri, kwa hiyo ngoja tuangalie umahiri wa wachambuzi walivyomchambua, na kwa huyu golikipa hodari na team captain Saidi Sungura, je, ataweza kufanya vizuri kwenye jimbo la Ilala? Asante. Ni Abdalla Seseme anakwenda kupiga penalty jimbo la Ilala. Asante sana, kama tulivyozungumza maneno haya yanadhihirishwa na msemaji Mzegela kama huyu Abdalla Seseme ni kijana ambaye kiukweli yuko vizuri sana.
Penalty hazina mwenyewe.
Kwa hiyo naomba Abdalla Seseme aangalie kwa jicho la tatu kama sikosei. Tulimzungumzia sana na wachambuzi walimtambua sana huyu, na tumeonyesha umahiri huo katika upigaji wake wa penalty.
Silent Ocean hakukosea kumchukua.
Silent Ocean hajakosea kumchukua, ndio anaandikia Ilala goli la pili, la goli la kwanza na maana katika mikwaju ya penalty. Ukonga sasa na kwa anaenda kupiga. Ukonga anapiga.
Haya,
Asante sana. Safi. Ukonga wanapata penalty ya pili.
penalty ya kiufundi kabisa. Hakika hivi ni vikosi imara, wanapiga penalty ambazo ni za aina yake, za talented, yani ni penalty ambazo zina mbinu za hali ya juu.
Asante. Na wakati huo tunapata tangazo hapa kwamba baada ya timu kumalizika michuano hii ya maana ya fainali ya Wazazi Super Cup, wachezaji 20 na viongozi watano ndio mtaambatana kuchukua zawadi kutoka kwa mgeni rasmi.
Mgeni rasmi kwa makini sana kutazama mikwaju ya penalty.
Namba 5 Sate ni mikwaju
Mikwaju ya penalty ni imara zaidi, nimekwambia. Hizi mbili hakuna mnyonge.
Ilala.
Ngoja tuone yule ambaye anaweza kama amelichanganya.
Ilala amepata penalti ya pili na Ukonga penalti ya pili.
Na surprise mbalimbali zinaandaliwa.
Penalti ya pili.
Tuwe imara, tusione, tuone na tuweze kuona ni namna gani wazazi wamejiandaa na wapo imara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Wanakwenda sasa kupiga tena Ukonga. Ukonga anakwenda tena kupiga.
Hajawahi kufunga penalti tano. Tano kabisa zinaisha anafunga.
Wanakwenda kupiga Ukonga. Jezi namba 6 Abdul Yohana. Abdul Yohana dhidi ya Abdul Mandingo. Mtu na wajina wake. Anapenda kupiga penalti. Safi! Amecheza vizuri penalti ya wajina wake.
Ilala no
Ameicheza vizuri penalti ya wajina wake.
no
Abdul Mandingo ameokoa penalti ya wajina wake ambaye ni yule
no, hatari sana.
Abdul Yohana anakwenda kumpa wajina wake Abdul Mandingo.
Nimekwambia penalti.
Amekwenda kuitoa vizuri kabisa. Ile Ukonga wanapoteza penalti ya tatu.
Na twende kuona sasa Ilala. Wow.
Wenye viti wazazi wapo imara, wamesimama, macho yao yapo langoni kule kushoto mwa uwanja, wanatazama kwa umakini sana.
Ilala Michael Safi sana.
Akiwa na mwenyeji wao mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Slimu. Ngoja tuone.
Michael Bunju anakwenda kupiga penalti kwenye jimbo la Ilala. Michael Bunju anakwenda kupiga penalti. Michael
Sungura anaitazama.
Michael Bunju anakwenda kusawazisha, ni penalti ya tatu Ilala wanapata, na ikiwa penalti ya tatu Ukonga wamepoteza. Safi, amekwenda kupiga vizuri kwa mujibu wa mwalimu na kwa mchezaji mmoja mmoja. Kama tulivyozungumza, penalti ni mchezaji mmoja mmoja uwezo wake, sio kwa maelekezo ya mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo hapa tunaangalia viwango tofauti, lakini Abdalla Seseme, narudia tena, huyu wa kuangaliwa, huyu wa kuangaliwa kweli kweli. Vijana wa Ukonga wanakwenda kupiga penalti ya nne kama sikosei, na anakwenda kupiga kidogo, kameramani asione vizuri, nambari 9 mgongoni kama sikosei, si ndio? Nambari 8, vijana wa Ukonga anakwenda kupiga penalti.
Huyo mtaalamu anaonekana.
Nguja Bui, asante. No! Asante. Ingawa Abdul Mandingo alijaribu kuifuata lakini ilikuwa tumekupima urefu wako ni futi 5, tukaongeza futi 1, huwezi kufikia.
Na kabisa. Naam.
Ndicho alichokifanya bwana Unguja Abduli. Penalti ya nne wanakwenda kupata vijana wa Ukonga, lakini wamepoteza penalti moja. Ni yule yule, sio Mnyakipala ukafikiri ni Dasa, ni mchezaji huyu, unaweza ukasema
Naam. Aliyefumania nyavu.
kuna mchezaji mmoja wa Brazil alikuwa ananyoa kipara, unamfahamu yule? Dunga. Anaitwa Fadhil Kichia huyu. Ndio aliwarudisha Ilala kwenye mchezo. Na sasa
Ngoja tuone uimara wake katika upigaji wa penalty.
ngoja tuone dhidi ya Saidi Sungura. Dhidi ya Fadhil Kichia anakwenda kupiga kwa nyumba Ilala, anakwenda kupiga penalti pale.
Sungura anasema mimi ni imara.
Anasema ulibahatisha, lakini kwa hapa siwezi kukuachia.
Sungura anasema mimi ni imara.
Ulicho kumbe umezoea, kumbe umezoea.
Naam.
Ukila wali lazima uweke na mboga. Leo hii siwezi kukuachia. Saidi Sungura anamwambia kwa hili hapana, kwenye hili hapana, unifunge mara mbili.
Bado
Anakwenda kuitoa penalty ya Fadhil Kichia ambaye aliwarudisha tena Ilala katika mchezo. Safi kabisa. Saidi Sungura anaimarisha imara. Ilala anakwenda kupoteza penalti ya 4, wakati penalti ya 3 ilienda kupotezwa na Ukonga. Sate. Na sasa nambari 14 anakwenda kupiga, anaitwa Michael Bunju. Michael Bunju kutoka Ukonga anapiga penalti. Asante anakwenda.
ameileta vizuri sana.
Asante Abdul Mandingo, Abdul Mandingo ni yeye anasema mnanipa chakula tena bila maji. Asante, anaokoa penalti ya pili. Abdul Mandingo anaokoa penalti ya Michael Bunju. Asante, wanakosa penalti Ukonga, wanakwenda kwenda kuhatarisha kidogo hali za mashabiki.
Kawaida ya magolikipa huwa ni mafundi sana kupiga penalti.
Ndio
Ngoja tuone.
anakwenda kupiga mwenyewe golikipa. Asante Abdul Mandingo anakwenda kupiga mwenyewe. Asante! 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 Saidi Sungura anamwambia wewe nini?
Kwa imara. Sungura wakati
Yeye kila kitu yeye, uwanjani yeye, upige penalti yeye, ushinde yeye. Hapana. Hapana kwa hili. Saidi Sungura bado anawaambia, anawaambia Ukonga tatizo nini?
Hii inaitwa ni penalti 5, makosa matatu.
Sawa.
Wote wamekosa 2-2.
Wote
Mkwaju ya Ambayo tunaenda kupiga mikwaju ya moja moja.
Ndio.
Mikwaju ya penalti ya maamuzi.
Sasa wanakwambia piga nikupige.
Pige. Piga nikupige.
Jamani, hii ndio raha ya dabi. Hii ndio raha ya fainali.
Mikwaju moja moja.
Hii ndio raha ya fainali. Magolikipa kikweli wote wako vizuri.
Yes.
Sio Saidi Sungura wala Abdul Mandingo. Sasa ni hawa ni magolikipa ambao kuangaliwa sana na wazazi Super Cup wanafanya hii kwa ajili ya kuhakikisha vijana hawa wanaona. Na hapa kuna wadau mbalimbali wa michezo, na mzungumzaji diwani wetu wa Buguruni Busawa Pazi anahakikisha vijana hawa kwa namna moja ama nyingine lazima ahakikishe wanafika sehemu stahili. Nambari 4 huyu anaitwa Unguja Abduli anakwenda kupiga penalty. Goal! Safi! Ukonga safi, ameanza vizuri. Mandingo anapotea kwenye hili, Mandingo anapotea na Unguja Abdul kutoka Zanzibar, unaweza ukasema finest of Unguja anakwenda kufanya ya kwake. Piga nikupige sasa hii.
Penalti ya maamuzi hapo.
Anakwenda Ibrahim Koba huyo.
Jezi namba 6 anaenda kupiga penalti.
Ibrahim Koba, na uzoefu wa Ibrahim Koba kwenye penalti hajawahi kukosa.
Yeah.
Ibrahim Koba hajawahi kukosa, labda Ibrahim Koba.
Je, Ibrahimu ataturuhusu tuendelee kushuhudia mikwaju ya penalti au golikipa atatupa ubingwa?
Ibrahimu amebeba hatima ya jimbo la Ilala.
Ibrahim ndiye amebeba hatima ya Ya Ilala.
Jimbo la Ilala. Ngoja tuone.
Hapo
Ngoja tuone Ibrahimu. Ngoja tuone. Na sasa